Ni madhabahu atakayotumia Papa Mtakatifu Francis pamoja na wageni wengine mashuhuri tarehe 26 mwezi ujao. Pilka pilka za kuziba mapengo ya ujenzi yaliyosalia yakishika kasi. Ziara yake imetajwa kuwa ya kipekee nchini.
Karibu watu 300 wanajiandaa kuimba. Mapadre tumeshaandikisha karibu watu 2,000, labda tutafika 3,000, na tunatengeneza mavazi maalum yenye ina logo ya kuja kwa Papa.
Uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi unatarajiwa kuwa na watu 200,000 wakati wa misa itakayoongozwa na Papa.
Hakuna yeyote yule atapatiwa nafasi ya kuingia hapa university bila kuandikishwa na kupatiwa kadi ya kuingia.
Huku hayo yakijiri, kulikuwepo na shangwe kwenye kanisa la kimishonari la Consolata Mathare huko Nyeri, Wakatoliki wakiadhimisha misa ya kwanza ya Dada Irene Stephanie Nyaatha tangu apewe hadhi ya kuwa mama mwenye heri. Matayarisho ya ujio wa Papa yamesubiriwa kwa hamu na hamumu na Wakenya wengi. Vilevile, kila parokia inaomba kuwasilisha majina 150 pekee ya waumini watakaohudhuria misa hiyo. Baada ya ziara ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 1995, aliacha mnara huu kuwa kumbukumbu yake kwa Wakenya, na huenda ikawa tofauti kabisa na ujio wake Baba Mtakatifu Francis mwezi ujao, kwani huenda asiwe na mnara kama huu ila ujumbe maalum kwa Wakenya. Tom Wanjala, Nipashe Weekend kutoka bustani ya Uhuru, kaunti ya Nairobi.